Emmanuel Wanyonyi kwanza alikuwa mchungaji ya ng'ombe hapa Sukwa. Kuna wakati nikamkuta hapa kwa gate, amevaa suruali yake, amevaa suruali 3/4. Wanyonyi huyu mkimwona hivi. Wanyonyi, serikali inaniambia mimi kama chief usome transition ya elimu mandatory. Kumbe ndani wakaona umri yake ilikuwa imeenda sana, na wakasema huyu mwenye ametoka kwa ng'ombe kwa umri kama hii na anakuja hapa, itawezekana kweli? It shall be like an ocean of blood, it shall be like a drop of blood in an ocean. Anakuja kutarnish hapa. Nasema ukweli. Alafu mwalimu akatokea kando, senior teacher, mwalimu anaitwa Kalamu kwa nusu. Huyo mwalimu sijui kwa nini hajakuja kwa shule siku ya leo. Tuko na mwalimu basi ndio huyo. Akasema hapana, huyu mwenye ametoka mbugani, na kwa sababu ng'ombe haina fitina, amekuwa akichunga ng'ombe, wacha tumlete hapa. Na Wanyonyi alipoletwa hapa, Wanyonyi became focused with determination, with persistence. Mwisho, yes, baba yake akamwambia Wanyonyi kabla hajakata roho, baba yake anaitwa Mahese ya Wakorati hapa chini, kijiji cha Central, akamletea kitu naitwa stock ya yani sport shoes hizo za rubbers, akampatia mwanangu Wanyonyi. Sitakata roho, lakini hizi vile ninaona framework yako and your posture, you can make it in the future. Sasa alimbariki. Kama mimi nasema uongo, shetani anisamehe, lakini ukweli ni huo. Nawaachia maneno matatu kwamba if you have got a clearly defined goal in life, a permanent motive and purpose, your willpower will urge you to achieve it in spite of setbacks and difficulties. Number two, all great men in history who try to do anything great had to face great opposition and criticism. As a finality, we often try what we do by finding out what we not do. And probably in life, he will never made a mistake, never made any discovery. Kwa hiyo machache, security mkuwe macho.